Kwa hiyo we mdogo wangu, saa hizi tu umeshahisi kuna mtu anakupenda au mi sijaelewa vizuri? Nimekuuliza hivyo sio kwamba nimeshapata mtu, hapana. Lakini unapokuwa na muonekano mzuri, nyota inamelemeta. Kila kitu ulichonacho kinavutia, yaani sio umbo, sio sura, sio rangi. Yaani mtu mwenyewe tu anaanza kukutamani, yoyote yule anakutamani. Mimi ninavyokuambia hivyo, kuna mkaka yani akiniangalia anaanza kuongea peke yake, mara ajing'ate likidole. Yaani wananiangalia, hii nahisi kabisa yeye ndo anayenipenda. Ndiyo maana nikakuuliza hivyo dada yangu.
Unajua dunia hii bwana, unaweza ukamwona mtu amefilisika au amefulia, mali zake zote zimeisha, ukaanza kumfikiria sana, unamuonea huruma. Unaanza hadi wakati mwingine kumkufuru Mungu kwamba Mungu, huyu alikuwa na maisha mazuri, mbona amekuwa hivi? Kumbe watu wengine bwana, midomo yao huwa inawaponza mali kuisha, kama ndugu yangu hapa. Watu inabidi tuchunge sana midomo yetu. Wakati mwingine vinywa vyetu na maneno yetu huifanya riziki ipotee, na matendo yetu ndo huitokomeza kabisa riziki. Maskini, pesa kidogo tu, nafasi kidogo tu, ushaanza kuona watu ni mapicha picha. Madaraka kidogo tu, ushaanza kuwaona watu wote ni watumwa, inabidi wakunyenyekee wewe. Kwa hali hii Mungu ataiacha riziki ishi kweli? Hapana, haiwezekani, haiwezekani. Ewe Mwenyezi Mungu, endelea kujalia dunia iendelee kuzunguka zaidi, ili tuwaone wenye nguvu ya kushika udongo na ambao hawana nguvu, wanaodondoka wadondoke, wanaoendelea kuishi waishi. Hakika kila kitu Mwenyezi Mungu unapanga wewe kinakuja kwa sababu. Asante Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Asante kwa familia yangu. Asante kwa mgeni wangu. Ye kwake leo Juma anamuona shemeji yangu amekuwa picha. Nguzo ya mkaa. Sawa, nashukuru. Mungu yupo atakusemea.
Dogo saizi amepata jeuri sana. Hivi anathubutuje kuniambia kwamba mimi akili yangu imeniruka? Kwa hiyo ameona kwamba mimi ni mfupi, akili imeniruka juu. Mshenzi kabisa huyu. Si kanajiamini nini tu, au kwa sababu kanatoa matumizi vya kula hapa nyumbani na mke wake labda ananifulia fulia vinguo vyangu, ndio maana sasa uniletee jeuri tu kisa unatoa hivyo visarafu vyako vya kununua dagaa hapa nyumbani, na nguvu kidogo tu anaotumia mke wako ya kufua nguo zangu. Nguo zangu na uwezo wa kufua, na uwezo wa kunyosha, na uwezo wa kufanya kila kitu. Hakuna sichokiweza. Na nina uwezo wa kununua hizo dagaa, hata dagaa magunia 100 yote akao ndani. Nikanunua mahindi na udaga ya kutosha yakajaa store nzima hapa nyumbani. Nina uwezo mkubwa, wala usinione poa, yani usinichukulie poa poa hivyo hivyo yani. Ala, eti naanza kurukwa na akili, naanza kuongea peke yangu. Mapicha picha.
Da, yani unaanza kuletea habari nyepesi kabisa, habari nyepesi nyepesi ambazo hazina uzito wote ule, hata wawembe. Wewe uliona wapi? Uliona wapi? Uliona wapi kishika uchumba kurudishwa? Hatujawahi kurudisha pesa. Hilo ndio jibu. Nenda mahakama yoyote ile, huwezi ukanifanya chochote. Na nikwambie tu kwamba wewe ulijisahau sana. Unaanza kuchezea kazi badala ya kuchezea mshahara. Unatuiga matumizi sisi watoto wa mjini. Uwezo wako ni mke mmoja, unafosi uwe na wake wawili. Haya, huyo mmoja tu bado umeshindwa kumtunza. Hawa wawili utawezaje sasa? Acha tamaa jamaa. We pambana na hali yako na utakubali tu mziki. Huu ni mziki mwingine kabisa bro, kwamba nirudishe nusu ya gharama ulioitumia. Kweli pesa ulitumia nyingi na tulikula tuliponda raha. Hakuna cha mzee, ni mimi na Ana. Ana yeye mwenyewe nilimpa kiasi kidogo tu, alikula pesa kiduchu tu. Unapumbazwa na mabusu bro, hapa ni mjini.
Eti mganga na upwa ali wale mkavu. Kiendacho kwa mganga akirudi. Nasema kitarudi. Kitarudi labda sio mimi. Usije ukaniambia habari zako nyepesi nyepesi mimi.
Nataka pesa yangu. Namtaka hata huyo Ana anipe pesa yangu. Nataka anipe ile pesa ndio mrudishia mara ya mwisho. Nilimrudishia 700,000 ya matumizi tu ya pembeni, nje na mahali. Siwezi kukubali pesa zote hizo zikateketea kiasi hicho. Nyewe wenyewe tumeshakula pesa nyingi sana na wazee wako. Yaani Katunzi, unacheza na moto. Hali nilio nayo sikubali kuacha hata senti. Siwezi kukubali kuacha hata senti. Alafu nilikuwa nawaona nyinyi ni waelewa, kumbe nyinyi ni washenzi tu. Nana kumbe ni malaya tu. Ah, ni malaya tu, ni mpumbavu huyo. Tena ngoja, omba tusikutane. Utanielewa tu. Mshenzi kabisa wewe. Huwezi ukala pesa yangu hivi hivi. Haiwezekani, haiwezekani. Alafu unaanza kulipa mavitendawili ya kipumbavu mimi. Shenzi hawa.
Da, kumbe huyu mzee alikuwa ametumwa kwa ajili ya kwenda kumchunguza mke wa bosi, kufuatilia taarifa za mke wa bosi. Huyu sasa madam ana kazi kweli kweli. Na huyu mzee mbona, huyu mzee sielewi nini kinaendelea. Na anawezaje sasa kuchunguza vitu kama hivyo? Na mpaka sasa naona kama wanazungumza na mazungumzo marefu sana na bosi. Nilitamani walau ningeaibia, lakini naona bosi kaniagiza niende nifuate simu yake ndogo, kaisahau nyumbani. Hapa sasa inabidi niwahi nikachukue simu ndogo. Walau nisikie hata kidogo nijue kwa madam itakuwaje. Lakini inaonekana ishu ya huyu mzee ni hatari sana kwa madam. Huyu si madam ataweza kuikabili, na madam ni mkorofi kweli kweli, yani hafai yule madam. Angekuwa yeye ndo kaniajiri, angekuwa kashanifukuzisha kazi muda mrefu sana. Madam wana, we ni hatari, we ni kiboko yani. Basi kwa sababu ni shida.
Sasa itakuwaje? Eh? Napiga simu yake haipatikani. Simu ya mlinzi haipatikani. Aya, laini inayopatikana ni ya Tigo. Kumbe simu ndogo kaiacha ndani. Yaani napiga simu, simu inaitia chumbani kweli. Sasa wanataka mimi nieleweje? Jamani, nitajuaje kinachoendelea huko sasa? Moyo wangu unaniuma sana. Nahisi kuna kitu kibaya kitatokea. Yaani naona kabisa kuna kitu kimepelea pelea hapa ambacho natakiwa nikijue mapema. Inakuwaje hapa jamani? Ana mimi. Mungu nisaidie jamani. Moyo wangu unaniuma sana. Yaani hadi koo linauma, linaniuma sana koo jamani. Yaani nahisi kubana na mafua. Nahisi kikohozi kimenibana. Yaani hapata sielewi. Jamani, mimi nitafanya nini Ana? Nahisi kabisa kuna kitu kibaya. Nahisi, yaani moyo wangu unaniambia hivyo. Jamani, jamani Mungu, napiga magoti mbele yako. Nakuomba Mungu, hakuna chochote kinachoweza kushindikana kwako. Nisaidie Mungu, kwa uwezo ulionao. Kitu chochote kibaya kisitokee kwangu jamani. Naomba Mungu jamani unisaidie. Nahisi kuna vitu vibaya mbele yangu. Nahisi kabisa moyo wangu unaniuma. Mungu, kama unavyojua mimi ni mtoto yatima, sina ndugu, sina baba mimi wala sina mama. Nina ndugu mmoja tu ambaye ni shangazi yangu. Shangazi yangu mwenyewe akili zake ni fyatu, hana akili timamu. Kweli mtu kama angekuwa na akili timamu, angekuwa anawaza mavazi tu kweli na kurekebisha sura, wakati mtu mwenyewe ameshazeeka. Kwanza anatamani ingekuwa kuna uwezekano akata hata rufaa ya kupunguza miaka. Kweli huyo ni mimi naweza nikamtegemea jamani Mungu? Kama yeye mwenyewe maisha yake tu ameshinda kuyaendesha, hata yaweza ni ya kwangu Mungu. Mungu nisaidie, nisaidie mimi Ana.
Cha usiku wewe, mimi nimekuogopa. Yaani cha usiku wewe ni wa kunitumia majambazi kweli. Majambazi wanaanza kunitisha, kuniua. Yaani cha usiku mimi nilikosea nini sasa? Hata kama wewe una nguvu ya pesa, uko na watu, lakini sio kwa jeuri hiyo unayoifanya. Mimi kwa kweli sina makuu na wewe. Mimi nimekuja kukuomba msamaha tu kwamba mniache maisha yangu yaendelee. Mimi kweli sijihusishi na nyie tena. Kama nilikusaidia swala la pesa ukapata hiyo milioni zako 12 zinatosha. Mimi ile 300,000 ulionipatia inatosha, siwezi kurudia kwa kweli. Nimekuja tu kukuambia hili swala. Kidogo ni uwawe, nilipigwa makofi, nikapigwa vifuti na maangumi na roba juu. Naomba nisamehe kwa kweli, sintorudia.
Wewe unasema vifuti tu? Vifuti, mara ngumi, mara makofi hayo uliopigwa. Hivyo havijakutosha na kuambia. Ukiendelea kufuatilia maisha yangu mimi na binti yangu, tutakukata hicho kichwa na tutoe sadaka ya mzimu.
Hata hizo ebebo ulizovaa hizo ndugu zako watazikosa kabisa na kuahidi. Acha kabisa kufuatilia maisha ya binti yangu wala maisha yangu mimi. Kwanza aliyekutuma uende kwa mkulima wangu ni nani? Aliyokuambia uende mjini ni nani? Na kuuliza wewe Chapombe, ona mashavu alivyokujaa, pombe tupu. Hivi ushae kuona nani anakodiwa kuongea tu anapewa 300,000? Bado pombe ulikunywa, lamba lamba ulitumia. Hayo ulikuwa unataka nini sasa eh? Nakuuliza wewe. Binti mwenyewe ninaye mmoja tu. Kama unavyojua mimi sijabahatika kuzaa mtoto. Binti mwenyewe ni mtoto wa kaka yangu. Damu yangu mimi inatembea ndani yake. Unataka uniharibie damu yangu mimi? Chapombe, Chapombe, kama unapenda maisha yako, achana na maisha yetu. Sitaki nisikie chochote hapa kijijini. Sijui umesema nini. Au hali ya hewa ibadilike hapa kijijini. Yaani inavyojiandaa hali ya hewa kubadilika, wewe utakuwa umeshapotea hapa duniani. Pumbavu, mjinga mkubwa, shetani. Yaani sisi tunapambana kutokomeza umaskini, alafu wewe unataka urudishe tena eh? Yaani nimeshasahau kabisa habari za shambani. Sasa hivi mguu wangu unang'aa, hauna machacha. Unataka mguu wangu tena urudie machacha? Nakuuliza wewe Chapombe wewe. Kawaambie na hao wajinga wenzio, wapumbavu wenzio, hamtaweza. Mimi tayari nimeshatakata tayari. Hamuwezi mkanifanya chochote, wala hamwezi mkarudisha maendeleo yetu nyuma. Tumeshajipanga. Pumbavu, mjinga mkubwa.
Kwa hiyo Mama Queen, unataka kuniambia huyo mganga ni kiboko? Yaani kama unayosema ni kweli, utafurahi na roho yako. Yaani nitakupa marupurupu ya kutosha, bonus za hapa na pale za kila siku, na pesa nitakayoipata na mwanaume huyo atakayonipatia pesa, nitakupa nusu ya hiyo pesa yote. Kwanza nitakujali, zawadi nitakayokupa sasa hautaisahau kwenye maisha yako. Muhimu tu huyo mganga awe ni wa ukweli, asiwe kama waganga wengine siku hizi ni wa kidijitali, waongo tu.
Binti yangu, ondoa hofu. Yaani huo ni uhakika 100%. Laiti kama 100% ingekuwepo ya zaidi yake, ingekuwa basi yule ni zaidi. Unakumbuka hata ule mpira wa Simba na Yanga? Wana Simba mimi niliwakuta kule, wakafanyiwa ya kuwa wakuwa wameshinda ile mechi ya Kigoma. Hata ule mzee mpili yule alikuwa analeta mambwembwembwembwe zake. Wana Simba wakasema, ah, we hautujui, wakamkalisha. Unajua alimkalisha kwa sababu gani? Kwa sababu tule mganga aliwafanyia anayoyajua yeye, akawa tayari wakawa wamemkalisha, akawa ametulia tuli. Haya, watu ambao hawazai tayari sasa hivi wana watoto, na wajua kabisa mimi wana watoto. Mtu alikuwa ni maskini, yani kapuku kabisa, lakini ameenda kule sasa hivi ana pesa. Ukifika kwake, yani unaachamu, utafikiri sijui umeona kitu gani, kumbe ni ule utajiri aliyoupata kwa muda mfupi kwa yule mganga. Yule mganga ni kiboko. Yani binti yangu, ondoa.
Oh, madam, habari za mida tena. Kumbe uko hapa. Ah, samani, umekuwa mwenyewe. Nilikuwa nimetoka kidogo. Ah, samani sana madam. Ah, ni kwamba bosi kasahau simu ndogo. Kaniagiza nimpelekee. Samani sana kwa kukusumbua madam. Mimi pia nimeagizwa tu.
Hivi unatoa wapi jeuri la kutoka hapa nyumbani unapaacha peke yake? Kama unavyojua hapa hakuna mfanyakazi wa ndani. Kwanza kabisa simu yako ulikuwa umezima. Simu ya mume wangu haipatikani. Aya, niambie ulikuwa umeenda wapi? Sitaki unidanganye. Sitaki upepese pepese macho. Nahitaji uniambie ukweli. Nadhani moto wangu unaujua. Unanifahamu vizuri. We nidanganye uone. Mjinga, mpumbavu.
Madam, ni kwamba bosi yuko kwenye mazungumzo muhimu sana. Yuko kwenye mazungumzo muhimu sana. Naomba tu niseme ukweli. Ni kweli tulizima simu. Agizo la bosi pia. Alishauri kwamba nisiwashe simu yangu wala yeye simu yake haikuwa hewani isipokuwa laini ya Tigo ambayo aliiacha huko kwenye simu ndogo. Ni kwamba bosi yuko kwenye mazungumzo. Yuko kwenye mazungumzo na yule mzee ambaye uliniulizia. Yule mzee ambaye alikuja kule pesa alikuwa ameenda kule kijijini.
Wako kwenye mazungumzo.
What? Mazungumzo gani?